Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tuko studio nikiwa na mgeni wangu David George ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia Kurasini. David, karibu sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, kabla sijaendelea nitake tu kuwakumbusha kwamba mwaka 2013 suala la madawa ya kulevya lilinguruma, lilitikisa nchi yetu na bado linaendelea kutikisa nchi yetu na kuharibia nchi hii sifa yake kuu na sifa yetu ya upendo, amani, ushirikiano imekuwa ikifunikwa na suala zima la madawa ya kulevya, usafirishaji na hata utumiaji. Wabebaji wakubwa na waathirika wakubwa wa madawa haya ni vijana. Watazamaji, tunaelewa kwamba Tanzania ina vijana wapatao 63% kati ya Watanzania wote tulioko nchini hapa. Lakini vijana hawa basi ndio wamekuwa wengi wanaotumika katika kupeleka, kubeba madawa haya na vile vile hata utumiaji. Na wao ndio wamekuwa waathirika wakubwa. Wale mliokuwa mkifuatilia vipindi vyetu, mara nyingi sana tumekuwa tukiwapeleka katika maeneo mbalimbali, kwa tunakutana na vijana wanaotumia madawa ya kulevya, wengine wanajidunga, wengine wanapuliza chochote kile na madawa mbalimbali ya kulevya, kuanzia mirungi, kuanzia bangi, hata cocaine. Lakini suala hili linaendelea kutikisa nchi na imefika mahali basi tumetaka tusikie maoni mbalimbali na kutaka kusikia baadhi ya vikundi na ambavyo Watanzania wenzetu wanajitahidi kuwasaidia Watanzania wengine waweze kutoka katika hali hii au kuacha na hata kutokujaribu. Na katika makundi haya basi tumeamua kuanza na kundi la vijana kwa sababu wao ndio waathirika, wenzao hawa ndio wanaoathirika sana. Tumetaka tuongee na baadhi ya vijana, na leo hii basi nimefanikiwa kupata kijana mmoja ambaye anawakilisha kikundi cha vijana wanaotaka kusaidia serikali yetu, kusaidia nchi yetu, kusaidia jamii yetu kutoa vijana katika masuala ya madawa ya kulevya. David, hebu waambie Watanzania nini hasa kilichokupelekea wewe na vijana wenzako kujiunga na kutaka kuanzisha hichi kikundi?
Naam. Ya, sababu kubwa kwanza, ndugu mtangazaji, iliyonipelekea mimi kuamua kufanya swala hili ni kutokana na kuona rafiki yangu kipenzi. Unajua niliwahi kuwa na rafiki anaitwa Diana enzi za udogo wangu. Yaani tulipendana sana, lakini bahati mbaya akajikuta ameingia kwenye swala ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini jambo lingine kubwa ambalo limenisikitisha mimi kama kijana ni moja tu. Tangu tuanze historia kusikia, nimeanza kusikia dawa za kulevya, dawa za kulevya. Naona wanaoathirika ni vijana, sio wazee. Ni vijana, sio wazee. Lakini la kushtua zaidi, kati ya mwaka 2012 mpaka 2013 waliokamatwa sana huko nje ya nchi ni vijana. Toka tumeanza tujasikia mzee. Sasa nikasema na wenzangu, hapana, lazima tukae chini tujiulize kwa nini vijana wanakamatwa. Hivyo basi tukaamua kuanzisha kitu inaitwa Tanzania Youth Against Drugs.
Na kikundi hiki kimeanzishwa, mlianzisha lini?
Kikundi chetu tumekianzisha mwezi wa 11 tarehe 4 katika chuo, mwaka jana katika chuo cha Diplomasia 2013.
Mwaka 2013.
Tumekianzisha pale tukiwa watu watatu tu. Baada ya kukianzisha mpaka leo tumeendelea vizuri, tukakubaliwa na chuo cha diplomasia kukifanya kama kikundi pale ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya uelimishaji. Lakini mbali na hiyo uelimishaji tukawa tunafanya shughuli nyingine ndogo ndogo za kimazingira na nini kwa ajili ya kuendelea kujikuza na kufahamiana na wenzetu. Baadaye tukaweza kuita watu wengi ambao wamekuja kujiunga na sisi.
Na sasa hivi mko wangapi? Mmefikia watu wangapi?
Kwa sasa chuo cha diplomasia tumefikia 260. Lakini Tanzania nzima tulianzisha Facebook fan page, account ya page ya Facebook ya hii kikundi ambayo inajulikana kama Tanzania Youth Against Drugs. Tulivyoianzisha, watu walio like na kuomba kujiunga na kujaza form zetu wanapata 1500 kwa sasa. Tukaanzisha blog ambayo ni hivyo hivyo inaitwa Tanzania Youth Against Drugs. Walioifuata ni vijana wengi. Tukaanzisha Twitter account ambao wengi wameomba na tumebahatika kuwatumia fomu, wamezijaza, wameturudishia. Walioturudishia fomu Mpaka sasa ni zaidi ya 1570.
1570.
Yes.
Okay. Kabla sijaendelea, wapenzi watazamaji, kumuuliza malengo yao yamefikia wapi, nataka niwasomee kipande kidogo tu cha utafiti. Tafiti za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa na la kutisha katika matumizi ya dawa za kulevya aina ya heroin kwa njia ya kujidunga katika nchi za Kenya, Libya, Mauritius, Shelisheli na Tanzania. Hali kadhalika, ripoti mpya ya hivi karibuni ya Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na mihadarati ya uhalifu UNODC imetamka bayana kwamba Tanzania ni kinara wa kupitisha dawa za kulevya katika nchi za Afrika Mashariki na mkoa wa Tanga ukitajwa kama mkoa hatari zaidi. Ripoti hiyo inasema jumla ya tani 64 za dawa za kulevya aina ya heroin ilisafirishwa bila kukamatwa kwenda au kupitia Afrika Mashariki ikiwamo Tanzania kati ya mwaka 2010 hadi 2013. Na mkoa wa Tanga basi, ambao umetajwa wazi kama eneo hatari zaidi Afrika ya Mashariki, wastani wa ukamataji wa shehena za dawa za kulevya katika eneo hilo ulifikia kilogramu 1011 mwaka 2013 toka kilogramu 145 mwaka 2010. Wapenzi watazamaji, hapa ni kilogramu zilizokamatwa, walizofanikisha kukamata makachero wetu walizoweza kuzikamata, sio zile ambazo zimepita. Ambazo zimepita hazijakamatwa, haziko katika namba hizi tulizozitaja. Na kwamba dola za Kimarekani takriban milioni 160 zinatumiwa na Watanzania na Wakenya kila mwaka kwa utumiaji na usafirishaji kwa mwaka. Hili sio jambo la kufumbia macho, wapenzi watazamaji, na ndio maana tumeanza na kijana huyu akiwakilisha vijana wenzake 1500 na kama alivyosema katika kupambana na kuzuia utumiaji, usafirishaji wa madawa ya kulevya. David, madawa ya kulevya, hebu ambia Watanzania, kama umeamua kujikita katika shughuli kama hii lazima unaelewa mtu akisema madawa ya kulevya ni nini.
Yeah, ndugu wa Tanzania, mtu anapozungumzia swala la madawa ya kulevya, anazungumzia bangi, anazungumzia mirungi, anazungumzia dawa hizi za kawaida ambazo zinaweza kutumika kama dawa za kulevya. Lakini anazungumzia cocaine, anazungumzia heroin ambazo vijana wamekuwa, kwa upande wa bangi, vijana wengi wamekuwa wakivuta na wamekuwa wakitafuna mirungi, na kwa upande wa hii heroin wengi wamekuwa wakijidunga kwa kutumia sindano, kitu ambacho ni kibaya na kinaweza kuwapa madhara.
Malengo yenu ambayo mmeweka katika kikundi chenu, mmefikia wapi? Mmefanikisha kiasi gani hadi leo hii?
Toka tumeanza tuliweka lengo la kufikia wanachama 500 kwanza. Hilo kwa 100% tumelifikia, tumelifanikisha na tunamshukuru Mungu sana. Lakini tulikuwa tumepanga kufanya jambo kubwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuanza na mkoa wa Dar es Salaam, kwa vijana wanafunzi na wasio wanafunzi. Sisi hatubagui mwanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na chuo, maadam ni kijana, kwa sababu hata ukimfundisha mtoto vizuri akiwa mdogo, akiwa mkubwa hawezi kukutana na kitu hicho. Kwa hiyo tulimepanga kufanya matembezi ya vijana kwa ajili ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya na usafirishaji wake kwa vijana wa Tanzania, na hatimaye tuje tuifikie dunia. Lakini malengo mengine tuliyojiwekea sisi kama vijana ni kuhakikisha tunaifikia Tanzania. Tutaifikia vipi? Tutafanya kampeni mbalimbali, tumeandaa program mbalimbali ambazo tutakuwa tunafanya. Kuna vitu tumeviita after school program, ni program baada ya masomo, vijana badala ya kujiingiza kwenda kwenye vikundi vya uvutaji bangi, utumizi wa heroin na cocaine, vijana watakuwa kukutana mahali na kufanya mazoezi mbalimbali na kushiriki shughuli za michezo. Lakini tunategemea kuanzisha camp mbalimbali. Tutakuwa tunaweka kambi labda Bagamoyo, labda tunaweza tukasema tunaweka Tanga, tunaweka Kigoma, vijana mbalimbali kutoka Tanzania watakuwa wakija pale kukutana na kujifunza mambo mbalimbali. Lakini pia tunataka kwa kwenda Tanzania zaidi, tunataka kwanza tuanze kwenda Tanga. Tunataka tuanze.
Kwa sababu ndio mkoa ambao unaongoza kwa utumiaji, kwa usafirishaji.
Yeah. Unaongoza kwa usafirishaji. Kwa sababu kama UNODC hawa wanasema kwamba Tanga ni sehemu mji mkoa wa kwanza na mji wa kwanza kwa Afrika Mashariki kwa usafirishaji. Hapana, ni aibu kwa taifa letu. Taifa ambalo linasifika kwa ukarimu, upendo, mshikamano, umoja, liwe la kwanza kwa kusafirisha dawa za kulevya? Hapana. Kwa nini wasiseme sehemu nyingine, waseme Tanzania? Sasa sisi kama vijana tumeweka lengo la kufuta kabisa hili swala. Na naamini kwa pamoja tukishirikiana na nyinyi watu wa habari, serikali, mashirika binafsi, tunaweza kupiga hatua kubwa.
Haya matembezi ya mshikamano ambayo mmepanga kuyafanya, mnaihusishaje serikali? Maanake serikali ni wadau wakubwa katika swala hili.
Kwanza tumeyapanga kuyafanya tarehe 15 Februari, itakuwa siku ya Jumamosi. Sisi tumepanga kuiandikia barua tume ya kupambana na dawa za kulevya. Na nafikiri kesho barua yao wataipata siku ya Jumatatu. Tumepanga kuandikia barua tume ya kupambana na dawa za kulevya chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, watupe wataalamu wakuja kuzungumza na vijana siku ya matembezi hayo. Lakini pia tumepanga kushirikiana na jeshi la polisi katika siku hiyo kwamba watupe wataalamu ambao watakuja kuzungumza jeshi la polisi linajipanga vipi kufanya shughuli hizi na linashirikiana vipi na vijana. Ndio.
Wanachama, kuna gharama za kujiunga?
Ya gharama zipo kwa sababu wanasema Waingereza no free lunch, lakini mimi naamini kuna free lunch. Gharama zipo. Sisi kwa sababu ni vijana, wengi wetu hawana kazi, wengi ni wanafunzi na nini, sisi tukasema tu kijana atalipa shilingi 2000. Ile 2000 ni kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho chake tu cha wanachama. Fomu yetu atajaza bure. Lakini ili tuweze kujiendesha, tulipanga kwamba kila kijana kila mwezi atachangia shilingi 1000 kila mwezi ili kuweza kufanya association iweze kufanyaje kukua zaidi. Ndio.
Watazamaji, huyo ni George, tutaendelea naye baada tena ya kuwasomea ripoti kidogo ambayo tumeipata hapa kuhusu Watanzania waliofungwa nje kuanzia miaka 3 iliyopita hadi leo hii 2014. Maelfu ya Watanzania wanatumikia vifungo mbalimbali ikiwemo vifungo vya maisha nje ya nchi. Wengine wengi wamepoteza maisha kwa kunyongwa na hata kuchomwa sindano za sumu. Nitoe mifano michache ya Watanzania ambao wamekamatwa nchi za nje. China peke yake inasemekana kuna wafungwa 176 ambayo ni asilimia 99 ya wafungwa hawa wanatumikia vifungo vyao kutokana na dawa za kulevya, usafirishaji. Brazil kuna wafungwa zaidi ya 103. Hong Kong kuna zaidi ya Watanzania 200 wenye kesi za dawa za kulevya, ambapo 130 zimekwisha hukumiwa na kesi 70 zikiwa zinaendelea. Mpenzi mtazamaji, takwimu hizi sio ndogo, sio chache. Nataka ufunge macho yako kwa sekunde 3. Ukusanye watu 200 kwa pamoja, kama wataweza kutosha sebuleni au nje katika ua ambao ni nyumba tu, wanaweza kuchukua magari ya parking 2 au 3. Chukua watu 200 waweke pale. Ni Watanzania wetu, ni watoto wetu, ni vijana wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao kwa sababu moja au nyingine imepelekea wao kubeba dawa hizi na kwenda kukamatwa wakiwa nje ya nchi. David, shughuli ambayo kazi ambazo mmeingia kuifanya ni kazi ngumu ambayo inahitaji uwezo wa hali ya juu, uvumilivu wa hali ya juu na usafi, niuite utakatifu, kwamba mtu anayeuza madawa ya kulevya asirudi huku kuja kuwarubuni kusudi muweze kuacha hii kazi, au mfuatilie tu watu wa bangi. Wanasema mfanye kesi za kuiba kuku, sio kesi kubwa. Sasa nyie mnataka kuwafanya vijana waache haya madawa ya kulevya. Wanafunzi wengi wenu vijana ambao naamini wengi wa vijana wako shule au wanafanya kazi, lakini kazi zao sio zile za kuwapatia mshahara mkubwa. Mnapata wapi fedha za kuendesha hiki kikundi?
Ya, swali zuri. Kwa sababu sisi kama vijana pamoja na kuona kwamba tumeingia kwenye jambo moja gumu sana.
Watu wengi wamekuwa wakiniambia mara nyingi, George, umeanzisha kitu kigumu sana ambacho kinaweza kugharimu mpaka maisha yako. Niliwahi kumwambia mtu mmoja neno moja tu. Imeandikwa kwenye Biblia, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache sana. Ni fahari kwangu ikionekana kesho nitakuwa nimekufa, lakini nimesaidia watu fulani. Hii ninachokifanya si kwa ajili ya faida ya George wala watu wa sasa hivi, ni kwa ajili ya kizazi chetu kijacho. Hivyo basi jambo kubwa ambalo tumekuwa tukilifanya kuweza kupata pesa, sisi tumekuwa tukijichangisha wenyewe. Tunaitana kwenye vikao, tunakubaliana bwana tutoe kiasi gani. Tunaweza kukubaliana hata kutoa 20,000, 10,000, 5,000, 1,000, 2,000, ili mradi tu tuweze kulani shughuli zetu. Na Mungu si Asmani, tukikubaliana mambo yetu yanaenda. Tangu tumeanza kufanya vitu vyote tunavyovifanya, hakuna hata siku moja mtu, si serikali wala si mtu binafsi, ambaye amejaribu kuja kuweka hata shilingi 100. Tunajikusanya wenyewe. Lakini tunaamini katika utaratibu huu, wanasema ni bora pesa safi ndogo kuliko pesa chafu nyingi. Kwa hiyo tumedhamiria kwa dhati, tutatumia njia yoyote, lakini njia salama. Na umezungumzia kitu kimoja kizuri sana kwamba watu vijana wengi hawana ajira. Sije katokea mtu mmoja, drug dealer mmoja huku nyuma akasema, ah, hebu ni walobo hawa waondokane na hii kitu. Labda nikuchekeshe kitu kimoja. Hii kitu bwana imewahi kutokea mahali. Kabla ya kuanza diplomasia, nilianza na watu, baadhi ya watu. Lakini from nowhere niliona wamenikimbia, wakaniacha, sijawaona mpaka kesho. Lakini mimi nilikuwa nimeshikilia msimamo wangu. Na wengi wenzangu walikuwa wakinitania, wananiambiaga mwenyekiti mbabe. Lakini wanasema afadhali kuwa mbabe kidogo, watu wakawa na heshima na uoga wa kujua. Sasa mimi nimekuwa nikiwaambia watu ukweli. Ukiona unafaa kwa ajili ya taifa lako, simama kwa ajili ya taifa lako. Lakini ukiona hufai kwa ajili ya taifa lako, kaa pembeni, subiri wengine wafanye, wewe uone. Kwa hiyo vijana ambao niko nao wengi wana msimamo, na mara nyingi nimekuwa nikiwafundisha vitu vingi, nikitafuta watu wanakuja kuzungumza nao, kuwa encourage, wasife moyo. Nashukuru Mungu. Tulikuwa na seminar kama tarehe 30 pale Kijiji Beach, mwezi wa 12.
Mwezi wa ngapi huo?
Tulikuwa pale tuna seminar, tukazungumza kitu kizuri sana. Tulikuwa tunazungumzia kitu kizuri kimoja, nidhamu ya hili jambo tunalolifanya. Ukiwa na nidhamu ya jambo unalolifanya, lazima ufanikiwe. Kwa sisi tuna nidhamu ya hili jambo tunalolifanya na tunaamini tutafikia malengo.
Lakini unadhani hii kujichangisha itaenda hivi kila wakati ama mnategemea kuwa na wadhamini wachache, wadhamini safi? Maana wadhamini safi bado wapo. Au mtaendelea tu kujichangisha hivi hivi?
Hapana, mbali na kuendelea kujichangisha, sisi tunataka kwenda mbali zaidi. Tunataka kuanza kuandika proposal, tuzipeleke kwa mashirika mbalimbali. Lakini mbali kupeleka katika mashirika mbalimbali, tutapeleka kwa serikali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hotuba yake ya mwisho ya kufunga mwaka 2013 kuja 2014 alizungumzia swala la madawa ya kulevya. Akazungumzia kwa uchungu sana. Na sisi tukasema tunataka kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwambie ule uchungu uliozungumza tunao hata sisi. Tunaomba sasa tushirikiane. Hivyo basi tutaiomba serikali itusapoti kwa hali na mali ili tuweze kufikia malengo. Lakini pesa chafu kamwe hatutazi entertain kwetu.
Kila laheri George.
Asante sana.
Watazamaji, labda nisome tena sehemu ndogo ya ripoti hii na wakati mnatizama kipindi hiki kuna baadhi ya utafiti uliofanyika unaendelea kupita katika runinga zenu, mnaweza mkaendelea kusoma. Takwimu nyingine inasema kwamba tarehe 19 Disemba 1988 Jumuiya ya Kimataifa ilipitisha mkataba wa kupambana na dawa za kulevya, yaani United Nations Convention Against Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances. Tanzania ni sehemu ya mkataba huo na hili limewekwa wazi na hata kwenye kifungu cha 55 cha sheria ya dawa za kulevya. Mkataba wa mwaka 1988 ulikuwa unakazia zaidi mkataba wa mwaka 1961, wanasema Single Convention on Narcotic Drugs 1961.
Licha ya juhudi zote, tatizo la uuzaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, mpenzi mtazamaji, limezidi kuwa kubwa. Na ni muunge mkono hapa David alivyozungumzia suala la hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufunga mwaka. Niliweza kupata nafasi ya kuisikia. Amesisitiza sana hili jambo, na kama alivyoongea ni kweli alizungumza kwa uchungu mkubwa kwamba vijana wengi ndio wanaoumia. Lakini pia hata nakumbuka juzi katika sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar miaka 50, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Shein alizungumza pia suala la madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni suala la nchi, kwamba sio upande mmoja, wote vijana, tunaongelea vijana sio bara na visiwani vile vile vijana wameathirika sana. Nirudi kwako uniambie changamoto mnazokumbana nazo katika kuhakikisha mnawaleta vijana hawa karibu na kuhakikisha mnahamasisha na kuelimisha vijana katika kutokutumia madawa ya kulevya na hata kutokukubali kutumika. Kuna jina wanawaita sasa hivi wanaitwa punda.
Punda.
Kutokuwa punda, mnakutana na changamoto gani?
Kwanza changamoto kubwa kwamba inayotukabili kwa sasa sisi kama taasisi ni uhaba wa pesa kwa ajili ya kufanyia program mbalimbali, ambao kama tulivyoongea mwanzo, nilivyokuwa nikikujibu swali lako, nilikwambia kwamba tumekuwa tukijichangisha wenyewe. Ni kweli tuna uhaba wa pesa na sio siri, tumejaribu kipindi tunaelekea kufanya hii matembezi ya vijana, tumejaribu kuomba pesa sehemu mbalimbali, mashirika mbalimbali, lakini kiukweli hatukufanikiwa kupata mahali popote mpaka alivyotokea Msamaria mmoja akasema mimi nitajitahidi nitoe kiasi fulani, lakini sisi kama vijana tunakabiliwa na tatizo hilo kubwa sana. Na kuhusiana na hawa ambao sasa hivi tunawaweka kwenye quotation mark, tunasema punda. Mimi sitaki kukubaliana na hili kwa sababu changamoto kubwa ni elimu ya uelewa wa kujua kwamba madhara ya dawa za kulevya katika upande wa kusafirisha, kwa sababu vijana wengi wanajua madhara ya madawa ya kulevya kwenye utumiaji, lakini kwenye usafirishaji hawajui. Hawajui kwamba nikitoka hapa napeleka dawa za kulevya Ubelgiji, labda nikipita Amsterdam watanikagua, nikipita airport ya Dar es Salaam watanikagua, nitakamatwa. Sasa hilo wengi hawalijui. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine, utaalamu. Unajua tunataka twende tukazungumze na watu. Tunahitaji kupewa mafunzo mengi sana. Mimi naweza kuwa najua lakini wenzangu walioko nyuma wasijue sana. Tunahitaji wataalamu kutoka serikalini ambao watakuja kukaa na sisi, watatufundisha, watakubali kushiriki kambi zetu. Kama unavyojua kuwatafuta hawa watu ni gharama. Ukimwambia mtu unamtoa hapa kambi mmeweka Bagamoyo, ni gharama kumaccommodate. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwenye hiyo changamoto kwamba iwe ina facilitate wale wataalamu kuja kule na kutoa hizi mada. Lakini pia ushirikiano. Tunakosa ushirikiano. Ukweli ukienda kwa mtu yoyote yule unamwambia kuhusiana na swala la dawa za kulevya, hakupi ushirikiano. Hatupati ushirikiano mzuri kutoka kwa jamii, lakini tunategemea na tunatamani sana kuona kwamba tunapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa jamii ya Watanzania wenzetu. Maana wanaopata matatizo haya, hata kama akija kuwa ni mtoto wangu, kesho huwezi kujua atakuwa ni mtoto wako, kwa sababu haya mambo ni kubadilishana. Na hili tatizo ni kama msiba, likianza kwangu, kesho inaweza kuamkia kwako, au siku hiyo hiyo likawa kwako. Ndio. Na la mwisho kabisa, changamoto nyingine ya mwisho kubwa, sisi sasa ni taasisi. Tunataka kuwa na ofisi ambao vijana wote, pamoja kwamba tumeanza pale chuo cha diplomasia, hatuwezi tukasema tutaweka ofisi vijana waje pale chuo cha diplomasia wote, hapana. Vijana wataondoka, na kuondoka kwa vijana watahitaji mahali wao wanaenda kama ofisi. Sisi tunaomba sana serikali tusaidie kututafutia mahali ofisi. Ofisi, angalau na vifaa vya ofisi vichache tu kama kompyuta na vitu vingine vichache kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi, kuratibu utendaji kazi wetu.
Unawaomba nini Watanzania wanaokutizama sasa hivi katika suala la kuhakikisha wanashirikiana na nyie? Sio lazima kuwa wanachama.
Na tukiongelea Watanzania kuna wazazi, kuna walezi, kuna vijana wenyewe wanakutizama. Unawaambia nini?
Labda mimi niwaambie Watanzania wenzangu kwamba hili tatizo ni la kwetu wote, sio la David George na au Tanzania Youth Against Drugs, bali ni tatizo letu wote. Mimi nawaomba sana tushirikiane. Mshirikiane kutusupport sisi ni vijana wadogo ambao tumeamua kuanza kupambana na hiki kitu. Mtusupport katika kufanikisha mambo mbalimbali tunayofanya. Lakini pia niwaombe wahisani na watu wengine tusupport. Tunatamani kufanya haya matembezi tarehe 15 yawe makubwa, yahusishe vijana karibia wote wa jiji la Dar es Salaam kwanza, kwa kuanzia na mikoa jirani. Hivyo basi tunaomba mtu support, muweze kutusaidia tuweze kufanikisha vitu hivi. Ni haya.
Mpenzi mtazamaji, tunafikia tamati. Tumemsikia David George. David, tukutakie kila laheri katika suala hili ulilojiingiza la kuwasaidia vijana kutoka katika matumizi na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Ni suala gumu na suala tete ambalo linahitaji uvumilivu, linahitaji nguvu, linahitaji ushirikiano.
Asante sana. Yeah.
Na nikutakie kila laheri na vijana wenzio. Na naamini vijana wengi mmesema mko pale Center for Foreign Relations, lakini ile ni shule.
Yes.
Watu wengi watakuwa wanajiuliza wao wakimaliza shule vijana wanaenda wapi baada ya shule kumalizika, tunakutanaje? Lakini umeongelea ofisi, kwa hiyo ina maana kwamba mtakuwa mna mahali pa kukutana hata kama watakaomaliza wataendelea. Nichukue fursa hii kuwashukuru Chuo cha Diplomasia ambapo wamekubali kuwasaidia vijana hawa na kuwaunga mkono katika kuhakikisha wanafanya shughuli ya jamii. Hii ni shughuli ya jamii, ni shughuli ya Watanzania wote. Lakini kwa kuwaunga mkono vijana hawa tukishirikiana na chuo hiki cha diplomasia, tunaamini tunaweza kufikia mahali pazuri. Lakini ujumbe kwangu siku ya leo kwa Watanzania wanaotazama kipindi hiki, nadhani cha kwanza kabisa ni vijana. Sisi vijana wenyewe tuache tamaa. Tuache tamaa. Hizi ni tamaa za kwamba nataka kutajirika haraka. Unaanza kuona watu wanaanza kubeba madawa, akibeba anapata tamaa ya kutaka kuvuta, mbona mwenzangu anavuta, inakuwa kama fashion. Tunaishia kuitia katika madawa. Nataka niwaombe vijana, jitizame tena, tunaweza, haujachelewa, haujachelewa. Na naweka namba hizi hapa chini, mtawasiliana na David George kama mtakuwa mnataka kuzungumza naye, mnataka kujua jinsi, mnataka kusaidiwa, ataweza kuzungumza na nyie. Chukue namba hiyo inayoonekana katika runinga. Swala la pili ambalo nataka niwashauri pia vijana, tusome kwa bidii. Tunakwenda shule eti oh, kwa sababu mamangu mimi nimetoka katika familia ya kimaskini, basi acha tu niende kwenye madawa, hamna maisha. Maana vijana wengi nimekutana na vijana wengi, ukimuuliza kwa nini unatumia au kwa nini unauza, anakuambia maisha yako wapi, hamna kazi, hamna shule yenyewe, mimi shule yenyewe nasoma ya kijijini, watoto wa matajiri. Tusijilinganishe. Nataka niwape mfano dhahiri wa mimi mwenyewe. Nimesoma shule kijijini nikiwa nakwenda shule peku, sivai viatu. Natembea kilomita 5 kwenda na kurudi kilomita 10 kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Chakula changu kilikuwa ni uji, shuleni tunagaiwa. Lakini siwezi kujilinganisha na mtoto tajiri ambaye alikuwa anapelekwa na gari na kurudishwa. Lakini wote ni jitihada zangu, pamoja na kwamba na wazazi walikuwa wananisaidia, lakini jitihada zangu zimenifikisha nilipofika, na naamini tunaweza kufanya hivyo. Tusitegemee sana, sisi wenyewe tunaweza kufanikisha katika shughuli hii. Sisi wenyewe tunaweza kusaidiwa kila siku, tujisaidie vile vile. Cha tatu ni ajira, wapenzi watazamaji. Serikali isaidie, na naamini inafanya shughuli ya kuhakikisha vijana wanapata ajira, lakini vile vile basi tuendelee kuwasaidia vijana hawa wahakikishe wanapata ajira zinazoeleweka, hasa wale waliosoma, maana wanakuwa wanapata hasira kidogo. Na wazazi vile vile tuwe karibu sana na tuwe makini na vijana wetu. Wazazi tumekuwa tuko busy sana sasa hivi, wanasema hii era ya teknolojia, tunaamka asubuhi, career women, career parents, wazazi wanaenda kazini wote wawili, wanaenda kwenye biashara zao toka asubuhi, wanarudi saa 3. Hawajajua kijana alikuwa wapi muda wote, hawakifika wamekula ndio wanaenda kulala. Hawataki kuchunguza, hawataki kujua amefanya nini, wakimkuta akalala hawataki kujua. Tujitahidi tuwe karibu na vijana wetu. Na mwisho vile vile majirani, ndugu na jamaa na marafiki wa Tanzania wote kwa ujumla. Ukimuona mtoto wa mwenzako anatumia madawa, anabeba madawa, basi atajua. Anajifanya anajua, basi tumwache. Hapana, ni mtoto wetu, ni ndugu yetu. Mama Salma Kikwete kuna siku alisema mtoto wa mwenzio ni wako. Nikuage siku ya leo nikitokea studio nikiwa naye Kim Magawa. Alamsiki.